Vladimir Putin anamaliza zama za Umoja wa Ulaya na Marekani. Tumezoea kuona kuna vita vya kiuchumi, vita vya maneno, vita vya kimkakati, vita vya kimtandao, mambo ya anga na upelelezi. Unaweza ukawa na pesa na usipate kila kitu. Kwa mara ya kwanza katika historia, chakula kimekuwa ni sehemu ya vita, maana Vladimir Putin analaumiwa kuanzishwa kwa vita vya chakula duniani, uhaba wa chakula duniani, huku tani milioni 20 zimekwama Ukraine na huku Urusi ikiwa na tani milioni 150 iko ndani ya Moscow. Uhaba wa chakula ukizidi, Urusi ataanza kuuza chakula chake kwa bei anayotaka yeye, na hapa imekula kwenu. Ndiyo maana nimeshangaa serikali yangu imetenga bilioni 95 kwenye upande wa kilimo peke yake. Marekani wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula ambapo kwa kiwango kikubwa kunasababishwa na ukame, na hapa vinalaumiwa vyuo vikuu vya Marekani kwa kuzalisha wataalamu hewa. Mfumuko wa bei pamoja na mvutano kati ya Urusi na Marekani umeleta majanga ulimwenguni. Poleni sana waungwana. Vladimir Putin ametangaza mwisho mwa ulimwengu wa Marekani na washirika wake, wanyonyaji wakubwa wanaokwepa majukumu yao. Vladimir Putin ameendelea kuwakumbusha ya kwamba Umoja wa Ulaya ni watu wanaojali maslahi yao, lakini wakwepa majukumu makubwa katika hii dunia. Ndio maana dunia inaangamia. Baada ya vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945, Marekani walijitangazia ushindi na ukiranja wa dunia wa michongo. Kuanzia hapo dunia haikukalika tena, wanyonyaji wakubwa na wakwepa majukumu yao. Vladimir Putin anazima zama za Marekani na Umoja wa Ulaya. Kumbe Urusi ndio mastermind wa hii dunia. Vladimir Putin katika hotuba yake ambayo ilichelewa kwa muda wa dakika 9 mpaka nusu saa baada ya hackers kutoka Ukraine na Umoja wa Ulaya wakijaribu mambo yao ili kuhakikisha mwamba asihutubie, lakini yote hayo hayakuwa na maana mbele ya Vladimir Putin. Aliweza kuhutubia na akamaliza katika ukumbi wa kimataifa kwenye kongamano kubwa la Petersburg International Economic Forum. Vladimir alisema ya kwamba baada ya Marekani kushinda Cold War, waligeuka kuwa mungu na kujipa umiliki wa hii dunia kwa kuifanya yao. Marekani walijiita mungu wa hii dunia. Putin akiwa anahutubia kongamano kubwa la Petersburg Economic Forum alisema kwamba Marekani aligeuka mungu asiyekuwa na majukumu, bali mpenda maslahi zaidi pasi na kuwajibika. Kutokana na kwamba Marekani kujali maslahi yake zaidi kumeifanya dunia nzima imekosa utulivu, yani imekuwa unstable. Ndio yale mambo ambayo tangu Marekani amekuwa taifa kubwa, asilimia 80 ya vamizi zote duniani kafanya yeye. Kuwepo kwa Marekani kumeifanya dunia kuwa sehemu iliyokosa utulivu, maana Marekani ni mfano wa mungu asiyetaka kuwajibika, lakini yupo kimaslahi yake mwenyewe, yani binafsi na mpenda vurugu. Ni hotuba ndefu ambayo Vladimir Putin hakuwahi kuitoa miezi 6 iliyopita. Vladimir Putin aliendelea kufanya mashambulizi ya kwamba Marekani na washiriki wake wanaishi katika maisha ya kizazi wakiwa kama watu waliopoteza fahamu, na wakati huo huo wa magharibi wanahisi wameshinda kila kitu. They think they have won everything. Vladimir alisema ya kwamba Marekani wanaona watu wote wanapaswa kuwa chini yao, kitu ambacho sio. Vladimir Putin alikubali ya kwamba Urusi ni mzalishaji mkubwa wa chakula duniani na amekubali ya kwamba uvamizi wa Urusi ndani ya Ukraine umesababisha uhaba wa chakula duniani. Wakati huo huo, rais wa Umoja wa Ulaya Bi Ursula von der Leyen amesema ya kwamba Vladimir Putin anatumia chakula kama fimbo ya kuadhibu Umoja wa Ulaya na dunia kwa ujumla wake. Wakati huo huo, Ukraine ameilaumu Urusi kwa kuiba nafaka zaidi ya tani 1,000, tani 600,000 mpaka tani milioni 5 ambazo zinasemekana zilibebwa na meli za Urusi na kupelekwa Moscow. Na kama hiyo haitoshi, Urusi anadhibiti bandari za Ukraine, hivyo Ukraine hawezi kusafirisha chakula kama ilivyo mwanzo. Upande wa pili kwamba watu wengi ambao hawakuwezi mara nyingi wataanza kuumiza wengine. Vladimir Putin anasema ya kwamba watu wa magharibi wanajaribu kuangamiza uchumi wa Urusi na kuvitaja vikwazo vya kiuchumi kama vya mwenda wazimu. Lengo kubwa la watu wa magharibi ni kuwa uchumi wa Urusi na kuwaweka Warusi wengi katika mazingira magumu na kushikilia mali zao, lakini hata hivyo, mbali na ujinga wote huo, hawajafanikiwa, manyang'au wakubwa. Lakini pia alisisitiza ya kwamba uhusiano wa mashtaka kati ya Ukraine na Marekani umewalazimisha waingie vitani. Hii itaendelea. Ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu katika Mungu. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.